Another beautiful time, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Innocent Mashauri, yana hii ni Mwananchi Digital. By the way, entertainment discussion iko hewani leo na nakukumbusha tu, just in case umepita bahati mbaya ama kwa ghafla ghafla, huu ndio utaratibu ambao huwa tunaufanya na tunapiga story tu za kiburudani kuhusiana na kilichotokea ama kitakachotokea pia. Tuna predict tu, mambo yanakaa vizuri kabisa. Mr Experience hapa anaitwa Innocent Mashauri na wimbo mpya wa Stamina pamoja na Profesa Jay wakiwa wamemshirikisha 16. Wimbo unaitwa Baba. Najua ushakutana nao kwenye mitandao ya kijamii na umeshatoka hivyo. So mpaka sasa ni kama una siku moja hivi mtandaoni. Yaani ni kama umeupandisha jana, lakini tayari uko namba 5 on trending. So ni kama dalili nzuri mzee wangu. Na ushaona kama iko namba 5. Halafu kwenye interview ambao Profesa Jay alifanya akiwa na Stamina pamoja na timu nyingine kwenye moja ya media kubwa, alisema kwamba watakapofika nafasi ya kwanza ama namba 1 on trending, basi Prof Jize naye ataachia ngoma nyingine. So ni kama mwaka wa moto hivi, si mchezo, mchaka mchaka mzuri kabisa. So kabla ya nyimbo haijatoka ni kama tulijua nini kitatokea. Tunafahamu kwenye hii combination hakuna aliyefunikwa kuanzia wote wawili, yani verse zote, verse ya kwanza, verse ya pili ambao amepiga Stamina mwenyewe, lakini pia verse ya tatu ambao amefanya Profesa Jay pamoja na 16 kwenye chorus yake, ambaye pia hajawahi kukosea tangu amekuwa introduced kwenye tasnia ya burudani. Najua unamaanisha ninachokizungumza na unanielewa pia, we all know that kabisa. Mikumi stand up na Profesa Jay ambaye kwa sasa amebaki na title ya mbunge nje ya bunge, sababu design kama hayupo tena mjengoni. Kazi imefanyika kwenye studio mbili, Tongwe Records hapa town pamoja na Mikumi kwa Mwanalizombe. Bwana, ukizingatia mambo yamekuwa vizuri kabisa. Sasa upande wa Stamina ambaye pia yuko poa, ukizingatia bado hatujui kama joint yao ya ndo asante kwa kushiriki, ambapo ni yeye pamoja na Roma Mkatoliki Rostam, baada ya Roma kutangaza lile tangazo lake ambalo ni kama lilitushtua sisi wapenzi ama wadau wa muziki. Lakini ndo vile Profesa Jay na ubize wake katika kazi za kiserikali kwa miaka 5, lakini still bado YouTube yake ilikuwa busy sana, na acha tutoe recognition kwa sababu hata YouTube wenyewe pia wame recognize kitu anachokifanya Profesa Jay straight kutoka YouTube, more subscribers nini zaidi ya 100,000. So amepata bwana, amepata hiyo recognition safi kabisa. Inamaanisha kwamba tutegemee makubwa zaidi. Let me take you kwenye baadhi ya mistari kwenye ngoma ya Baba ambapo yuko Stamina, Profesa Jay pamoja na 16. Stamina ameanza mwenyewe na anasema kwamba kwanza naomba ukae chini halafu uvute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuudhi. Hivi unajua nimekuvumilia sana, ingekuwa mtoto mwingine tayari ushampa laana. Najiuliza sijui nikuseme kwa kipi baba, najiuliza sijui nianze na lipi labda. Mama anasema mwanzo mimba uliikataa, kwa nini sasa hukutoa ukaruhusu mpaka sasa ukanizaa? Alafu hivi hauzijui kinga au haujui pekupeku kama italeta mimba? Uchu wako wa kijinga ndo sasa hivi unanitesa. Usingemrubuni mama, labda angemuoa Bakhresa. Da, unanipa kiwewe au manesi walichanganya baba yangu, haukuwa wewe. Anaendelea kuimba Stamina, anasema kwamba kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo unichape kisawasawa. Akapiga verse ya pili, zote ni malalamiko tu kwa mzee wake ambaye ndo Profesa Jay. Sasa lawama ni kama hamuelewi hivi mzee wake kwa kutengeneza maisha bora, yani maisha anayopitia Stamina kama mtoto anahisi amesababishwa na baba yake kutokusimama kwenye majukumu yake kikamilifu. Hizi lawama zimekuwa nyingi sana, lakini Profesa Jay akaback up na akafunguka kwenye verse ya tatu, anasema mwanangu, nimekusikia na kuombea kuwa uyaone. Nilijua umekuja kwangu kuniombea ili nipone, kumbe umekuja kwa shari kunilaumu na kunihukumu. Inaonyesha ningesinzia ungeninywesha hata sumu. Baada ya ujauzito wako tulipima na mama yako, DNA ilionyesha mimi sio damu yako. Ukisikia ukubwa jalala basi jua dunia ni dampo. Nikasimama kidete kupigania maisha yako. Tena nilingoja ngoja ukue, nikajitoa kwa hali na mali ili usijue. Nikafanya mambo mengi ya hatari ili nikutunze. Nikasekwa jela ili dunia inifunze.
Ukuaji wako sidhani ulilishwa mila, nilipambana kila kona kuwatafutia ngawira, niliuza mali zangu ili mradi wewe usome. Leo nanipandishia kibesi nyambafu tena unikome. Muone mtoto wa Sobo mwenzio rubani, mtoto wa Sugu juzi kapata udiwani, mtoto wa Wile ndo daktari Marekani. Hebu toa bangi zako, aliyekwambia usisome nani? So ni kama baba naye akapanika akaona mtoto vipi, acha nianze kutoa siri za ndani. Lakini pia sababu ya kutokusoma ni wewe mwenyewe, tuna maamuzi yako, kwa sababu mimi niliuza paka vitu vyangu na mambo mengine kama hivyo. Chorus ya 16 ikakamilisha. By the way, ngoma ni kali kinoma noma kwa upande wangu mimi kama mimi, yani na timu ya Entertainment Discussion. Ni kama tumeipa nyota za kutosha sana hii ngoma, na ukizingatia ni kama imelegeza Januari na linaweza likawa lisongi la mwaka pia. Inaweza ikawa eti check na mimi down there kwenye comment, lakini pia this is Entertainment Discussion. Mimi naitwa Innocent Mashauri on behalf of our 2J R pamoja na Imani Mketema. Kwa ngoma hii simlaumu tena mzee wangu, simlaumu tena mzee wangu. Haya mambo acha kabisa, acha kabisa. I'm done.